Ebana, hizi ni baadhi ya pictures ambazo zinapatikana moja kwa moja kupitia hii hapa documentary ambayo imetoka siku ya Ijumaa. Hii hapa documentary inaitwa Young and Famous, na moja kwa moja Diamond Platnumz ameonekana mule, lakini pia Shakibu, Zari pamoja na wasanii mbalimbali kutoka nchi za Nigeria, South Africa pamoja na Ghana. Sasa moja kwa moja kuna vitu ambavyo vimetokea mule ndani na kila mmoja anashangazwa sana na hivyo vitu. Unajua katika episode nzuri kabisa na episode ambayo inasifiwa na kila mmoja, watu wengi wanasema katika episode basi hii ni moja kati ya best episode, na kila mmoja anasifia, anasema hii episode haichoshi kabisa kuitazama kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo Diamond Platnumz amefunguka, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo tumejionea kupitia hii hapo episode ya Young and Famous. Sasa unajua Shakibu alikuwepo hayupo, na this time rasmi kabisa ameingia kwenye hiyo episode, na baada tu ya kuingia kwenye hiyo episode this time Shakibu inaonekana kabisa kwamba amepata hela nyingi sana, na sasa hivi Shakibu amebahatika kununua gari yake mwenyewe binafsi kabisa kwa Uganda. Ukiingia kwenye akaunti yake ya Snapchat utaona Shakibu anaonyesha sana gari yake hiyo. Utambue kabisa kwamba Shakibu kule alipewa pesa nyingi sana ili kuonekana kwenye hiyo documentary, ambapo pia Diamond Platnumz anaonekana humo humo kwenye documentary. Sasa bana, kuna kitu ambacho kimetokea. Unakumbuka vizuri mwaka 2019 baada ya Zari kuachana na msanii Diamond Platnumz, baada ya muda mchache sana, I think ilikuwa ni miezi 9, miezi 10, Zari alijifungisha ndoa, na of course kuna picha mbalimbali ambazo Zari alipiga akiwa amevaa shela na vitu kama hivyo, ili tu kuwaaminisha Watanzania kwamba amefunga ndoa. Lakini tulijaribu kujitahidi kutafuta mwanaume ambaye amefunga ndoa na Zari ni nani, lakini hadi baadaye hatukupata picha wala video ya huyo mwanaume. Lakini baadaye moja kwa moja Mange Kimambi akafunguka na akasema kwamba Zari anajichosha kweli kweli kwa sababu anajifungisha ndoa ili tu kumuumiza Diamond Platnumz. Hivyo Zari alichokifanya kipindi kile, alinunua shela bila mwanaume na baadaye akajifanya kwamba amefunga ndoa, akaposti Instagram na kila mmoja pale chini akamwambia hongera hongera, lakini baadaye Zari alikuwa bado single. Lakini this time Zari amepata mwanaume naye na Shakibu ndoa yao ilikuwa ni mwaka 2021 na hisi. Sasa moja kwa moja kuna kitu ambacho kimetokea humo ndani ya documentary. Zari baada ya kufunga ndoa na Shakibu 2021, sasa moja kwa moja kwenye hii documentary anatuonyesha namna ambavyo walifanya sherehe ya harusi, na hili ndio jambo ambalo kila Mtanzania alikuwa anasubiri kwa hamu kabisa kuona kwamba sherehe ya harusi ya Zari itakuwaje. Sasa moja kwa moja kuna hii hapa video inamuonesha Shakibu pamoja na Zari wakiwa wamevaa suti pamoja na shera, na utaona jinsi ambavyo familia ya Zari yote ilikuwepo mule ndani. Kuna watoto wa kiume wa Zari pia walijitokeza mule ndani katika kuhakikisha kwamba wanafurahi vizuri kabisa na mama yao. Bana, hili ni jambo zuri sana, kila mmoja anasema hatimaye sasa hivi tumepata uthibitisho kwamba kweli Zari ameolewa kwa ndoa, lakini pia ameolewa kwa harusi nzito kabisa na harusi yao imeonekana kwenye hiyo documentary. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi. Endelea kutazama video na updates mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Asante sana.